Sasa tunaangalia ujumbe wa afya. Biblia ikasema, hebu soma tena hiyo wewe, Mwanzo 1:29. Biblia Mwanzo 1:29, Biblia inasemaje? Soma hiyo.
Inasema
Leo tunaangalia chakula. Kwa nini wanadamu ni wagonjwa? Yesu anasema wakati wa Nuhu walikuwa na kula na walikuwa na kunywa, matokeo wakaanza kuoa na kuoana vile wanataka. Sasa tunaanza na kitovu ambacho kimewaletea wanadamu madhara mengi duniani, wengine wakafa hata kabla ya wakati wao. Twende, Biblia inasemaje?
Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema nimewapatia kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote pia,
ambao uko juu ya uso wa nchi yote pia na kila mti.
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
Mungu akasema akatupatia kila mti ambayo matunda yake yako na matunda yake yako na twende.
mbegu vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Kwa hivyo mwanadamu akaumbwa ale chakula na matunda ambayo yako na.
Mbegu
Nikawaambia mpango wa New World Order ni kuletea watu magonjwa, genetically modified organisms. Ni bahati mbaya ya kwamba hata nchi ya Kenya zimeingia tayari. Watu wanasema ni za kweli, Biblia imepiga marufuku. Mungu aliona tangia zamani, akasema watu wasikule chakula ambazo ziko genetically modified, maana mingi hazitakuwa na mbegu. Paipai haina mbegu, matunda hazina mbegu, kama ni machungwa haina mbegu, unakata mandizi unashangaa haina mbegu. Kwa nini? Mungu alijua ya kwamba mbegu ni chakula na ni dawa ya mwanadamu. Mungu akasema itakuwa chakula cha mwanadamu. Adam alipoumbwa alipatiwa miti, mimea. Mwalimu wangu hatari sana. Zaburi 104 aya 14. Sikiliza. Psalms 104 verse 14. Mama, nataka nikuonyeshe kwa nini wewe ni mgonjwa na unasema umeamini Yesu na bado ni mgonjwa. Alafu nitakwambia ni kwa nini mawazo ya watu leo haiwezi kukamata mambo ya Mungu kwa haraka. Kwa nini wanadamu wamekuwa waasi zaidi kipindi cha mwisho. Nitakuonyesha ndani ya Biblia. Chanzo cha kwanza ni ulaji na unywaji peke yake inaathiri mawazo ya wanadamu. Ndio sababu ukiangalia wanyama wote leo, kama wangekuwa mbuzi hapa Kendu Bay Center, mbuzi kama wangelikuweko wanatembea hapa, midomo yao yote iko chini, maana kila saa wanafikiria nini?
Kukula.
Kukula. Hata kuku, hata ng'ombe, isipokuwa mwanadamu. Mungu ametuumba tufikirie mambo ya uzima, sio chakula wakati wowote. Tuende Biblia inasema
Inasema huinywesha milima toka, huyameesha majani kwa makundi
Psalms, Mungu anameesha majani kwa makundi.
na maboga
Ate kwa Mungu anameesha maboga kwa matumizi ya ili.
kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi
Kumbe Mungu alipanga watu watoe chakula katika. Ndio naona Adam aliwekwa kwa shamba alime, atoe chakula wapi?
kwa nchi.
Wakati ambapo utatoa chakula chako sio kwa nchi, tarajia magonjwa. Anza kutarajia magonjwa. Kama asilimia kubwa ya chakula chako haitoki kwa nchi, anza kutarajia magonjwa. Ninapiga hatua. Mwanadamu wa kwanza aliambiwa chakula chake kinatoka katika nchi, sawa?
Ndio.
Mwanzo 3:17. Sikiliza hiyo. Mwanzo 3:17 mpaka 19. Sikiliza hiyo ya pili.
17
Alafu ija vipi? Twende.
inasema hivi, akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Twende. Mungu akamwambia Adam. Soma. Mungu akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yake.
Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako,
Mungu alijua hata baada ya dhambi mwanadamu atakula mazao ya nchi siku zote.
Siku zote.
Leo nitakuonyesha watu wanakula kitu gani. Leo nitakuonyesha. Ndio sababu hospitali haziwezi kuisha.
Makemist.
Na makemist. Mtu anaanza na chemist hapa, kesho kesho ako na hospitali, kesho kesho ako na branch. Wanafanya biashara na miili ya watu. Hawa watu wapumbavu hawakuli kulingana na Biblia. Mungu akasema Adam atakula mazao ya ardhi siku zote za maisha yake.
Maisha yake.
Sikiliza vizuri, Adam aliambiwa atakula chakula cha ardhi siku zote za maisha yake. Mungu alimwambia hivyo. Soma maandiko.
Inaendelea kusema Biblia, michongoma na miiba
Iseme michongoma na miiba alafu
itakuzalia, nawe Utakula maboga za kondeni.
Rudia.
Utakula mboga za kondeni.
Ati Mungu alisema Adam watakula.
Utakula mboga za kondeni.
Twende.
Inaendelea kusema Biblia.
Usisome. Utakula mboga za kondeni
Na kwa jasho la uso utakula chakula,
kwa jasho la uso wako utakula chakula mboga za kondeni.
mboga za kondeni, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
Hata kwa nini? Ole, tulia. Mungu anasema mwanadamu alitoka kwa na Mungu anajua madini yote, minerals ambazo zitasaidia mwili wa mwanadamu zinapatikana wapi?
Kwa ardhi, katika ardhi,
Zinapatikana katika ardhi. Huyo ni Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu anajua every mineral ambayo itasaidia mwili wa mwanadamu inapatikana wapi?
katika ardhi, katika ardhi.
Kwa maana mwanadamu alitoka wapi? Nataka kupiga hatua nikuonyeshe kwa nini watu wamegonjeka. Kwa nini watu hawakamati mambo ya kiroho. Hata wakihubiriwa Biblia ni wale wale, hawasikii. Kwa nini? Kwa sababu ya chakula. Watu wamebadilisha mpangilio wa Mungu. Huyo ni Adam. Biblia inasema Adam akamzaa Sethi. Sethi akamzaa mwanaume anaitwa Enosh, mwalimu wangu. Enoshi akamzaa Keinani. Keinani akamzaa Mahaleli. Mahaleli akamzaa Yaredi. Yaredi akamzaa Eberi. Eberi akamzaa Metusela. Enoko akamzaa Metusela. Metusela ndiye aliishi miaka nyingi, 969. Metusela akamzaa Lameki. Lameki akamzaa Nuhu. Nuhu akazaa vijana tatu. Wa kwanza aliitwa Shem, wa pili ilikuwa Ham, na watatu aliitwa Shem, Ham na Yafethi, watatu. Sikiliza mpendwa, kutoka kwa Adam mpaka kwa Noa wanadamu walikula chakula cha ardhi wote, na watu waliishi miaka 700, watu waliishi miaka 900, na hakuna mzee alitangulia kukufa, hakuna kijana alikufa kabla ya baba yake.
Kabisa hakuna.
Wacha vile leo watu wanakufa mahospitalini wakipiga manduru, ako na magonjwa ya mwili.
Amekufa.
Hakuna mtu alikufa hivyo zamani. Ushahidi Mwanzo 49 aya ya mwisho, ushahidi, angalia.
Mwanzo
Leo unaenda kuona yani watu hata hawakufi na adabu. Leo watu wanakufa vifo vya ajabu. Unaona hizi vifo za barabara, ajali hizi ni kidogo. Tembea mahospitali uone vifo. Tembea Mater Hospital, tembea Nairobi, watu wanaingia wakitoka mochari, anaingia akiwa hai, anatoka anapelekwa.
Maiti
Goods without value.
mochari.
Aliingia na magonjwa, ametegemea watu, amekataa kweli, anakufa. Alafu anasema kwa mazishi yake, Nyasaye osekawe utere kanye. Sikiliza, hiyo ndio dunia ya sasa. Sasa sema hiyo kwanza, tupige hatua.
Inasema
Watu wa Biblia walikufaje? Wale walikuwa wazee. Soma
49:33.
hiyo, ni kitabu cha Genesis. Sikia,
Basi Yakobo alipokwisha kuagiza wanawe,
Yakobo alipokwisha kuzungumza na vijana wake,
akakunja miguu yake kitandani,
akaingia kwa kitanda, akakunja miguu yake hapo.
akafa,
Hapana, alipiga nduru akisema yeye ni mgonjwa maini na muuma.
akafa,
Hapana, alikuwa naumwa na kifua.
akafa, akafa,
Hapana, alikuwa na pressure. Kumbe alijinyorosha akako.
akakufa.
Hakuna mtu kwa Biblia mzee alikufa na magonjwa, hakuna kama leo, hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Hakuna mtu mmoja kwa Biblia alikufa na magonjwa, hakuna. Wote walifikia umri wao wakafa vizuri. Na niona katika Biblia inasema kama watu wangekula kulingana na Biblia. Twende Isaia niwaonyeshe kitu.
Isaia
Hebu angalieni hii. Leo tunazika watoto wadogo, leo tunazika vijana wamekufa magonjwa. Leo tunazika watu ambao wako na umri wa miaka 40. Sikiliza Biblia inasemaje? Isaia 65 mstari wake ni wa 17.
inasema
Biblia inasemaje? Isaia 65:17 Biblia.
65 mstari wa 17 inasema hivi,
Twende hiyo. Leo wanakufa magonjwa ya kansa, tena wanawake ndio wamekamatwa na kansa za matiti nyingi tu, kwa sababu ya kemikali wanapaka kwa kichwa kwa masaluni. Wewe unashangaa huyu jamaa amevaa gloves akikupaka kemikali kwa kichwa. Kwani kichwa yako iko na gloves?
Yeye ako na gloves kwa mkono na wewe kichwa yako haina, unakaa hapo. Alafu anaweka ile kitu inachemsha kichwa yako, unakaa hapo. Amevaa gloves, anaweka chemical. Kichwa yako haina gloves. Akishaweka chemical, unakaa kwa mashini ya kuchemsha kichwa.
Hatari sana.
Ukitoka hapo na wewe. Yaani wewe angalia hivi. Ukishawekewa chemical na uchemshwe kichwa, hebu enda kama unanyonyesha. Kwa nini madaktari wanasema ukipaka kemikali usinyonyeshe mtoto? Wanajua inaingia kwa mwili na inaingia kwa maziwa direct. Huyo mtoto atakunywa kemikali yote.
Ndio maana wanagonga gonga vichwa sana.
Kwa barabara unashangaa mama anatembea na
Karibu wabebe nyundo
nini? Unaona? Yaani kemikali zile ukina mama. Na ndio unaona wakina mama ndio wako highly affected na kemikali.
sana.
Mifuko yao ya uzazi imefungwa, mgeni anakujanga kila mwezi, akuji. Amekaa miezi 6 hajaonekana, na ni mrembo ukimwangalia nje. Sasa mrembo ni mrembo, lakini mgeni wake wa kila mwezi hajawahi onekana mwaka mzima. Huyo ni mrembo mgonjwa. Ni mrembo ukimwangalia mrembo, lakini anakwambia mgeni sijawahi muona. Sasa ni miezi 7. Miezi 7. Mgeni ako wapi? Yaani kemikali leo zinadhuru wanawake zaidi. Ndio naona mwanamke anaolewa, kuna mtoto, ama akijaliwa kuzaa, kwanza anazaa mtoto ako na shimo kwa moyo, nitakuonyesha. Ama leo ndio tunazaa watoto wameshikana vichwa na meno, no. Wamekamatana kichwa, ati Mungu alipanga. Leo nataka nikufundishe chakula na kemikali peke yake kwa Biblia. Uko andiko gani?
Iko 66 Isaya 65.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Kabisa.
Wacha tumwage vitu, unasikia?
Safi.
Mwenye anakubalia na ujumbe wa kweli ataishi maisha mazuri, maana Biblia iko na kila kitu. Alafu nitakuonyesha mwanasayansi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Twende.
Inasema 65:17.
Sikiliza. Soma.
Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya.
Nini? 60 ngapi leo?
66:15.
Hiyo ndio nataka.
Maana Bwana
Sio hiyo, atakuja na moto. 65:20.
65:20 inasema 20 inasema hata kuwepo tena.
Sikiliza, anzia 19. Mungu anasemaje?
19.
Twende.
Nami nitaufurahia Yerusalemu,
Nini? Mungu anasema angependa kujifurahisha na watu wake. Twende.
nitawaonea shangwe watu wangu.
Mungu ana mpango watu wake waishi maisha ya kupata shangwe. Twende.
Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena,
Mungu alikuwa na mpango hii mambo ya kulialia professional mourners.
wala
Ngoja, unajua leo ndio kuna professional mourners. Nyasaye sekawe, Nyasaye okawe hawa, Nyasaye okawe. Soma andiko.
inasema
Twende.
wala sauti ya kuomboleza.
Sauti ya kuomboleza Mungu alipangia isikuwepo miongoni mwa watu. Twende.
Inaendelea kusema Biblia Takatifu, hata kuwepo tena
Kwa nini? Mungu anasema kama watu wangekubalia na Biblia na ukweli, hakunge kuwepo tena
mtoto wa siku chache, mtoto wa siku chache, mtoto wa siku chache,
hakungekuwa na vijana wanakufa mtoto wa siku chache.
wala mzee asiyetimia siku zake,
Kumbe Mungu anasema wale watakubalia na Biblia hakutakuwa na mzee asiyetimiza.
siku zake.
Leo wanakufa na miaka 40, unasikia ni Mungu alimchukua. Twende.
Inaendelea kusema wala kwa maana mtoto
Siseme. Kwa maana Mungu alikusudia mtoto
atakufa mwenye umri wa miaka 100 100. Mtoto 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 atakufa mwenye umri wa miaka 100,
ata sisome ata. Na leo nakufa na miaka ngapi?
hata miaka 2, hata miezi, hata siku.
Leo ndiyo kuna kitu kinaitwa still birth. Mama anajifungua kabla ya miezi 9, mtoto anawekwa kwenye incubator. Leo wapi walifanya hiyo zamani? Kwa nini leo kina mama wanajifungua watoto kwenye incubator? Amejifungua na miezi 7, miezi 4, ati mtoto bado wako kwa incubator. Ni kwa sababu ya kula. Wacha nikuonyeshe ndani ya Biblia. Twende Judges 13 nikuonyeshe mama. Wanafanya mzaha na Biblia.
Akina mama leo tunazaa watoto hawajatimia, anafaa kuwa kwa tumbo, ndiye amewekwa kwa incubator. Yaani watu wamekosa kujua Mungu alisemaje. Na malaika aliyetoka mbinguni akamuongelesha Samsoni, mama ya Samsoni, mke wa Manoa. Sikia vile aliambiwa, maana alikuwa na mimba. Twende usikie. Judges 13 verse 1. Chap chap.
Inasema wana wa Israeli, verse 2 inasema palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa,
Sikiliza. Verse 2. Si usome. Nani? Soma. Endelea. Huyu jamaa jina lake aliitwa Manoa.
na mkewe alikuwa tasa,
Huyo mke wake hakuzaa, alikuwa ni tasa.
hakuzaa watoto.
Alafu
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke
sikilizeni wamama wenye mimba, sikiliza.
akamwambia,
Msituletee taabu. Sikilizeni Biblia, wamama wenye mimba na wale wanakusudia kuzaa, wale waliolewa juzi. Sikilizeni malaika wa Bwana, sikilizeni wakina mama. Malaika wa Bwana akateremka akamwambia, tazama, huko wewe uko tasa huzai, lakini Mungu anasema nitakusaidia, utachukua mimba.
tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume.
Unataka kuleta ndume duniani, twende.
Basi
Hiyo ndiyo point.
sasa
Sikiliza wamama ambao mmekamata mimba juzi, sikilizeni. Kula kula vile unataka hapo, unazaa mtoto wako na shimo kwa moyo, unazaa mtoto wako na vidole, mkono mmoja iko na vidole 6. Hatari sana, nitakuonyesha saa hii. Kule Marekani niliona mama mwingine amezaa mtoto na ako na meno, anacheka nyinyi na ndevu, mtoto mdogo meno, mpaka anaogopa kumnyonyesha, anaogopa atamuuma matiti. Mato jini, mato nyapi, anyola ngoya, yani inaitwa mutations. Mungu akasema basi sasa
jihadhari
ritri maber. Soma.
na kuomba,
Ritri maber.
usinywe divai wala kileo, wala kileo,
Kik imadh kong'o wala gimoro amora mameri. Kik imadh kong'o, hiyo ni ya kwanza. Gimoro amora mameri, mamero ji. Elewa?
wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi,
Kik icham chiemo moro amora maoko ma Nyasaye odagi. Mungu amekataa najisi maketo del. Abro nyisi sana. Mungu anasema usikunywe kileo, usikunywe divai na usikule chakula chochote na mambo matatu.
wala najisi.
Tunaanza na chakula. Kileo ni pombe. Mwalimu wangu, si divai ni pombe.
Ni pombe.
Mwanamke mjamzito asikunywe pombe.
Asikunywe pombe kabisa.
Wachana na hiyo, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, asikunywe kileo.
Kileo
Si lazima iwe ni pombe. Kileo ni chochote ambacho kinabadilisha mwili.
hapana, nasisimua.
Majani chai, kahawa, Coca-Cola ndio hizo wanakunywa. Na ako na mimba, anakunywa kahawa. Wanasayansi wanasema kahawa ukinywa ukiwa na mimba, chances za mtoto kuzaliwa akiwa 100% iko chini. Kwanza inafanya mutation, mtoto anazaliwa na mkono uko na vidole 6. Na uangalie, wengi wamezaliwa hivyo. Kahawa wanakunywa Waarabu. Leo watu wanakunywa kahawa chungu. Ndio naona watu wale wamezoea kunywa kahawa, asipokunywa anakaa mlevi, anataka kikombe moja itulize akili yake. Mwenye anavuta sigara na mwenye anakunywa kahawa wako kwa gari moja. Wewe unachekelea mwenye anaachilia moshi kwa hewa na yako unakunywa kwa tumbo. Unaona eh? Wote ni walevi, maana wanatumia vileo. Kahawa hizo si chakula. Adamu aliambiwa michongoma na miiba dunia italeta kwa sababu ya dhambi. Leo watu wanakula michongoma wakisema ni chakula. Wazungu ndio walileta kahawa. Waafrika hawakuwa wanakunywa kahawa na majani chai. Leo wametengeneza makampuni makubwa ya kutengeneza vyakula ambavyo vinadhuru miili ya watu. Leo wakina mama wanakwenda kujifungua, damu inakimbia haraka, inaitwa blood pressure. Wanakunywa kahawa, wanakunywa majani chai na kahawa. Ukienda kule Mombasa pale Fort Jesus unakuta Waarabu na kahawa, mikono yao inatingika, unashangaa ni bangi amevuta na ni kahawa.
Mwenye anakunywa kahawa, kamata kikombe hivi, utaona mkono yako inaendaenda hivi, hata huwezi kusimama, kahawa peke yake. Unaona? Na Mungu akasema usikunywe kileo, sawa? Mungu akaambia wanawake wanataka kuzaa watoto walio na hekima wasitumie kileo.
Leo
Mungu akasema soda za Coca-Cola hizo inaitwa soft drinks, kahawa. Hata wewe usijiulize, uliona lori ya machungwa ikienda kwa kampuni ya soda lini mwisho?
Haiwezekani.
Ati soda ya machungwa afya nini hizi? Tena ukikuja pale Nairobi nitakuonyesha mahali wanatengeneza afya. Pale Kirinyaga Road wako na chupa ndogo ndogo za kemikali ndogo kabisa. Ukitaka kwencha leo nitakutengenezea mimi. Nachukua chupa tatu peke yake ndogo kemikali, nachanganya mara tatu, inatoka kwencha, inatoka Treetop, inatoka afya. Wewe umelala usiku, watu wanatengeneza kemikali, kesho unasema ni afya.
Zimejaa kwa duka.
Inafunga mifuko ya uzazi ya kina mama. Hao ndio wanaathirika kabisa, maana wanasema hizo ndio soda Mungu amekataa. Hizo zinaitwa kemikali ambazo watu wanatumia. Leo wanadamu wamekuwa machizi sababu ya kemikali nyingi ndani ya miili yao. Miili yetu haijakuwa hekalu ya Roho Mtakatifu tena. Magonjwa yamekuwa mengi, watu wanakufa vifo vya ajabu. Biblia inasema usinywe kahawa, usinywe majani chai, zinaitwa vileo, usikule miraa, usikunywe vute sigara, bangi. Malaika alisema kama unataka kuzaa mtoto mwenye hekima. Leo kahawa inafanya watu wanazaliwa watoto wako na shimo kwa moyo. Ati huyu mtoto wako na miezi 3 tunataka kumchangia aende India, alizaliwa na shimo kwa moyo. Hapo nasikia watu wanasema ni Mungu alisema awe na hiyo shimo, ati ni Mungu alipanga. Mungu hajawahi kupanga. Yeremia 29 mstari wake na 11, Biblia inasemaje?
29.
Wewe hujawahi ona leo kina mama wanazaa watoto, mtoto amezaliwa kichwa yake ni kubwa kuliko mwili, anatembea akianguka hivi na macho imeingia na ndani. Ati condition. Condition gani? Wewe uko na mimba unakunywa kahawa na pombe. Tena nitakwambia vile madaktari wanawaambia kina mama atienda ukule maini bichamu chuu. Nitakwambia saa hii. Nitakuonyesha leo asilimia kubwa ya watoto wanaozaliwa wakiwa na shida, mama yake alikuwa anakula maini, maini. Nitaingia hapo saa hii. Anakula maini, soda, chips, soda, maini, samaki, chips, soda, maini, samaki. Ninakuja hapo. Mungu akakataa. Sasa turudi kwa chakula. Adam akaambiwa, na wacha niwaulize by the way kina mama wajawazito, what is the best source of iron? Damu inatoka wapi ukiwa na mjamzito na unataka kujifungua? Utatoa damu wapi? Leo enda kwa madaktari watakwambia ukule nini?
Amena.
Maini.
Ni ndio.
Si ndio wanasema? Enda kwa butchery ukule nini?
Maini.
Piga sauti bwana.
Maini.
Si wanasema ukule maini ile iko na damu?
Ndio.
Si ni madaktari wamesoma?
Ndio.
Na Mungu alisema aje? 3:17 Walawi. Angalia Biblia. Sikiza vitu. Alafu tukuje kwa supermarket tuanze kuingia kwa mafuta watu wanatumia. Leo hapa kitawaka moto. Tunataka kusaidia watu. Ngoja nimalize na chakula tuingie kwa supermarket uone takataka watu wanakula leo. Twende.
Hii inasema
Mimi siingilii biashara ya mtu, shauri yako. Twende.
neno hili litakuwa amri ya daima
Mungu akasema neno hili litakuwa ni amri ya daima
katika vizazi vyenu vyote
katika vizazi vyenu vyote, hata katika nyumba zenu, ya kwamba hate hamtakula wala.
vyote, ndani ya nyumba zenu, kwamba hamtakula mafuta, hamtakula mafuta, mafuta, damu kabisa,
Mungu akasema mwanadamu wa kweli, Mkristo wa kweli, wala kabe Ndio naona kutoka Adam mpaka wakati wa Nuhu hakuna mwanadamu alikula mafuta ya mnyama na hakuna mwanadamu alikula damu.
hatakula mafuta, damu kabisa.
Hakuna. Leo ndio tunakula damu mutura. Watu wanachinja kuku na ng'ombe, wanateka damu, wanaenda kuchemsha wakule na ugali, damu na ugali. Leo ndio tunaishi kipindi ambacho wanadamu tunaelekea Christmas. Kuna wale watakuwa nakula damu na ugali, wanakaranga vizuri na nyanya. Mungu akasema usikule damu. Na sio tu Agano la Kale, hata kanisa la Agano Jipya, kanisa ambalo Yesu aliwacha, aliwaambia wahubiriwe nini? Soma Matendo ya Mitume 15:20. Soma hiyo.
Inasema,
Hata kanisa ati mago gik machon, ing'e ni mago gik machon. Erasomo ni manyien. 15:20. Twende hiyo.
bali tuandikie kwamba,
Nani ako na Biblia ya Kijaluo hapa? Tupasue mbarika. Ule mtumishi alienda wapi? Leta Biblia wewe. Ako wapi? Kelmuma. Soma usikie.
inasema
Mungu akaambia kanisa la kwanza, kanisa mitume waandikie watu ya kwamba
bali tuandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu
wajiepushe na unajisi wa sanamu, watu wajiepushe kanisa na usherati,
na uasherati na nyama zilizosongolewa na nyama zilizosongolewa na nyama zilizosongolewa
ate watu wajiepushe na nyama zilizo, yaani watu watoke kwa nyama ambazo zimenyongwa.
songolewa na damu na damu.
Watu watoke kwa nyama ambazo zimesongolewa, yani imenyongwa. Mtu anakamata kuku anazungusha kichwa mara moja, huko imekufa. Kama unaona mtu leo anachinja ng'ombe hivyo, ng'ombe inaingia inaingia na nusa harufu ya damu, unasikia imepigwa risasi ya kichwa. Pwa! Nani alichinja hivyo ng'ombe zamani? Leo wanapiga hatari sana. Ingia vile uone vile wanachinja wanyama leo. Na Mungu alikataa. Angalia vile leo watu wanachinja wanyama, wanasema wanakula. Kwanza tunaelekea Christmas, wanyama wako na shida sana. Sikiliza. Na ndio naona wakati wa Nuhu. Sikiliza nikufundishe. Hakuna mtu hapa Kendu Bay anakula nyama vile Mungu alisema. Ati nimesema nini?
Hakuna mtu alikula nyama kama Mungu.
Wewe sikiliza kwanza. Unaona hii Kendu Bay hii Kendu Bay. Na mimi nataka watu waniprove kama ninasema uongo. Wacha hebu sikiliza winji. Hii Kendu Bay kuanzia manyumba na hoteli, hakuna mtu anapika nyama na kukula vile Mungu alisema. Wacha nikuonyeshe, hakuna. Kama iko mmoja mlete. Nataka nikusomee kwa Biblia. Uko tayari? Uko tayari? Si leo watu wanakula nyama, wanakula. Kutoka Adam, we, Biblia ya Kijaluo iko wapi rafiki yangu? Kuja ukae hapa, tunataka kusomea watu. Ele Mungu dhulu. Ako naye? Eh? Si uende basi. Leo watu ni wagonjwa kwa sababu ya kula mafuta na damu. Na Mungu alisema, na ndio naona wakati Nuhu aliingia kwa safina, Mungu akamaliza dunia na maji. Wakati Nuhu alitoka kwa safina, hakukuwa na chakula. Mungu akasema nini? Tunasoma sasa Mwanzo 9:1. Ndio naona mbwa ako na meno 42, wewe uko na 32. Chakula chenu ni tofauti.
Inasema
Leo unakutana na watu wako na tumbo kubwa, na tena mwanaume, sikiliza, mwanaume yeyote mwenye ako hapa na unajiita wewe uko na afya, mwanaume mwenye ako na afya, kama unataka kujua uko na afya mzuri, mwanaume unafaa unataka in, unachukua trouser unavaa na shati tuck in, alafu unasimama straight straight kabisa, simama hivyo, unasimama straight na usibend. Hakikisha umeona mshipi yako buckle, weka kichwa hivyo uone hii. Kama hautaona hii mshipi, anza kujipanga. Nitakufundisha, maana hii inaitwa sewerage system ya mwili. Hapa ndio kuna magonjwa. Wacha nimalize na chakula nikuonyeshe tumbo hii. Hata wanawake leo unaona wamevimba kila mahali, wamevimba huku na huku. Nashangaa na anakaa mrembo akitembea amebeba kilo zingine na huko. Shangaa nini hii tena? Weka hiyo hapo.
inasema
Nashangaa huyu nini anatembea wakiwa wawili ama mmoja. Leo kuna watu wamekula mafuta na damu, mgonjwa mtarajiwa, yaani yeye amekalia bomu, kansa, pressure zinamsubiri. Mwili wake imejaa mafuta na damu peke yake. Yaani mwana tena amevaa mpaka longi, amefua yenyewe ako na mwili. Akienda hivi unadhania ndiye anarudi. Chukua na wewe tusome sasa kwa sauti watu wasikie.
Okay.
Ah, hiyo okay. Piga okay ingine.
Sawa.
Sawa eh?
Yeah.
Wadu wa konyoji.
Kendo Nyasaye nogwedho Noa gi yawuote.
Haya, paza hiyo sauti sasa ikiwe kama yangu. Kendo
Nyasaye nogwedho Noa gi yawuote
ate Mungu alibariki Nuhu na watoto wake.
mowachonegi niya,
Mungu akawaambia,
nyaguru kendo medreuru kendo pong'uru piny.
zaeni muongezeke mkajaze dunia. Mwalimu, piga sauti yako.
Kendo luoro kod kiondko nomak gi buya duto mag piny kod winy duto me polo, nikech.
Endelea.